Hii ndiyo ndoto yako.
Danieli!
Ah, Mishaeli, umekutana na yote tunayemjua?
Unafikiri tungekuacha uje peke yako?
Azaria. He, Hanania.
Mfalme,
Unasemaje?
jiji halina chakula, lakini Yehoyakini hataki kukutana nasi.
Makubaliano yenu mimi hayanihusu. Lakini uzembe wako ndio unaonikasirisha. Waangamize, la sivyo nitakuua.
Sawa mfalme.
Kwa sababu hamkutii maneno yangu, nchi yote hii itakuwa magofu, nanyi mtalazimika kumtumikia mfalme wa Babiloni kwa miaka 70.
Danieli, ulikuwa wapi? Mbona umerudi jioni sana?
Samahani mama, nilikuwa hekaluni nikimsikiliza Yeremia.
Sawa, chakula kiko tayari.
Ulikuwa hekaluni leo
Ndiyo.
ili kuutazama uzuri wa Yehova.
Na kutazama kwa uthamini hekalu lake.
Hii ni zawadi yako, ili siku zote uwe na neno la Yehova.
Asante baba.
Uko sawa?
Sijui ni nini kitakachotupata.
Siku zote Yehova hawaachi watumishi wake waaminifu. Usihofu, Yehova ni ngao yetu.
Chakula tayari.
Maana jirani yetu leo.
Sijamuona, kuna nini? Nilishangaa. Yaani Eli ana matatizo sana.
Yaani Eli huwa hakosi vituko. Acha tuimbe. Mwanangu, chagua wimbo.
Yehova nuru yangu na wokovu wangu.
Kila siku nachagua huo huo.
Hushimu.
Yehova ni nuru, wokovu wangu, siogopi.
Siogopi. Danieli, njoo tucheze.
Saa hii inaondoka na baba.
Ukirudi tutacheza kama safina ya Noa.
Hey, wewe utakuwa nani?
Nitakuwa simba.
Aha, na mimi nitakuwa tembo.
Yehoyakini amesalimu amri.
Amri.
Nyumba ya Ebeli wa kabila ya Yuda, fungua haraka.
Tayari wameingia. Kusanyeni vitu. Tuondoke.
Tuondoke? Tunaenda wapi?
Hatutaishi tena hapa. Hushem, chukua mizigo.
Sikupendi huku.
Tuingie ndani mwanangu.
Fungua mlango.
Wote wanne, tokeni nje. Angalia vyumba vya nyuma.
Kwa amri ya mfalme, mtaondoka na sisi.
Wewe ni Danieli wa kabila la Yuda. Utapata mazoezi katika nyumba ya mfalme mkuu Nebukadneza.
Yaani niondoke nyumbani?
Wakuu wanaishi kwenye nyumba ya mfalme.
Yeye si mkuu, ni mvulana tu.
Danieli!
Kama mnataka mtumishi, nichukueni mimi.
La, nataka huyu mvulana.
Danieli!
Subiri, tunaweza kumwaga.
Sawa, na usitucheleweshe.
Uwe imara mwanangu. Yehova yuko pamoja nawe.
Danieli!
Ah, Mishaeli, umekutana na yote tunayemjua?
Unafikiri tungekuacha uje peke yako?
Azaria, He, Hanania.
Huyu ni Kisloni na Ahitubu.
Nafurahi kuwafahamu.
Twende.
Kwani tunaenda wapi?
Nafikiri kwenye nyumba ya mfalme.
Kwa hiyo tutakuwa kama Yosefu kwenye nyumba ya Farao, eh?
Ah, wapi, kama Yosefu gerezani.
Ah, lakini si kubaya sana.
Du, Kisloni, wasichana warembo, ukikataa mimi nitaongea nao.
Hey, mambo.
Safi.
Twende.
Urudi tena, sawa?
Hawa ndio wale vijana Wayahudi ambao Ashpenazi alisema waletwe.
Mmechaguliwa kwa sababu mna hekima. Lakini ninyi si wasomi. Mtajifunza maandishi yetu na lugha yetu. Mtapewa majina mapya. Baada ya miaka 3 mtamtumikia mfalme mkuu Nebukadneza. Leo ninyi ni wageni. Kesho miungu akipenda mtakuwa wa Babiloni.
Meshaki. Ah, hilo jina linakufaa.
Haya majina ni kama ya miungu yao.
Majina mapya, lugha mpya. Mwishowe watatuambia tuabudu miungu yao.
Tulia. Babangu ana sanamu na bado anamwabudu Yehova.
Hili jiji ni zuri, kitovu cha ulimwengu. Na tutakula kwenye meza ya mfalme.
Kwani Wababiloni hula nini?
Watumishi wa mfalme hupewa vyakula bora kama hivi.
Hatuwezi kula hiki chakula.
Kwani kuna shida gani?
Kwa sababu si safi.
Kuna shida yoyote?
Mungu wetu haturuhusu kula chakula kama hiki.
Namuogopa Mungu wako?
Ndiyo.
Hata mimi ninamuogopa Bwana wangu mfalme, ambaye ameniagiza niwape vyakula na vinywaji hivi. Anataka mle vyakula hivi ili muwe na nguvu na afya. Itakuwaje akiona kwamba afya yenu ni mbaya kuliko ya vijana wengine? Mtanifanya niwe na hatia mbele za mfalme.
Lazima nimtii mfalme. Wewe pia. Ninyi nyote. Chakula kikiandaliwa, lazima mkile.
We si msemaji wetu.
Ni sawa. Unaweza kujiamulia unalotaka.
Kwani we hujamsikia? Hatuna la kufanya. Tuko nchi nyingine na lazima tufuate sheria zao.
Haijalishi chakula kina damu. Ni chakula tu.
Lakini Yehova ametuamuru tusile damu.
Hiyo ni tafsiri yako.
Hampaswi kula damu yoyote. Hilo liko wazi.
Itakuwa vizuri tukisali kuhusu jambo hili.
Kusali hapa.
Kwa nini tusali? Yehova yuko Israeli na sisi tuko Babiloni.
Kwani huamini Yehova yupo hapa pia?
Yehova amesema sisi ni mashahidi wake. Watu watamuonaje Yehova ikiwa tutavunja sheria zake?
Chakula tayari. Hamjanisikia au?
Asante, lakini tukila vyakula hivyo tutamkosea Mungu wetu.
Mnataka kufa njaa, sio?
Hapana, lakini Mungu ametukataza kula damu na vyakula ambavyo anaona kuwa si safi. Tafadhali, tujaribu sisi watumishi wako kwa siku 10. Tupe mboga za majani na maji ya kunywa.
Mboga eh?
Tupe siku 10 tu.
Halafu tutendee kulingana na jinsi tunavyoonekana. Tupe siku 10. Ah, safi sana. Asante Yehova.
Onjeni kidogo hii nyama, ni tamu. Mmewahi kula chakula kama hiki?
Fi. Yeah!
Ashpenazi anawaita. Bwanangu, vijana hawa ndio wale
Nawajua. Tumekuwa tukiwafuatilia ninyi nyote. Hamziinamii sanamu zetu. Mnasali kwa Mungu wenu tu. Na hamli vyakula vyetu, eh?
walisisitiza kwamba Mungu wao
Lakini naona mna afya nzuri kuliko wengine. Endelea kuwapa chakula walichoomba. Belteshaza, nimeona una kipawa. Usikipoteze.
Kundi linalofuata.
Jumla itakuwa kulu 15, panu 2 na sutu 5.
Vizuri sana. Mfanyabiashara anapaswa kutozwa riba kiasi gani kwa pesa na nafaka?
40% bwanangu.
40%, eh? Yaani miaka hii mitatu umekuwa ukijifunza wizi, eh? Na wewe Meshaki?
Ni 20%.
Vizuri sana. Ni nyota ipi ya Enlili inayong'aa zaidi katika kundi la Urgula? Mnajua?
Ni nyota ya Lugali.
Vizuri. Kuna mnara mrefu lakini hauna kivuli. Ni mnara gani?
Zigurati.
Bure kabisa. Wewe unajua jibu?
Ni mwanga wa jua, bwana wangu.
Sahihi. Wanaume wangu wenye hekima hufundisha kwamba miungu hupanga mambo yote. Ikiwa ndivyo, kwa nini watu wazuri huteseka na waovu wanafanikiwa?
Hakuna aliyeweza kujibu.
Kama usemavyo, ee mfalme, wenye hekima hawapati chakula siku zote, wala werevu hawawi na utajiri siku zote, wala wenye ujuzi hawafanikiwi siku zote, kwa sababu wakati na matukio yasiyotarajiwa huwapata wote.
Hayo ni maneno ya nani?
Sulemani.
Alijulikana kwa hekima yake.
Lakini chanzo chake Mungu wake, Mungu wetu Yehova.
Waondoe hapa.
Tutarudi tena.
Hamtarudi.
Rudini nyumbani. Hamfai kitu. Belteshaza, ninyi wanne msiondoke. Ninataka kuzungumza nanyi. Simjui Mungu wenu, lakini mmethibitika kuwa bora mara 10 kuliko makuhani na wafanya mazingaombwe wote.